Nini ambacho kilitokea hasa kwa Moussa Balla Conte?
Kwenye usajili ama kwenye ripoti ya mwalimu kunakuwa kuna mapendekezo ya majina mengi ya wachezaji kwa maana ya orodha. Inaweza orodha ya mwalimu ama mapendekezo mwalimu yakawa na majina ya wachezaji hata 40. Kwenye nafasi moja mwalimu akapendekeza wachezaji wanne, watatu mpaka watano, nategemea na namna ambavyo mwalimu amefanya scouting yake ya kutosha na amepata idadi ya wachezaji wangapi. Kwa hiyo jina la Moussa Balla lilikuwemo vile vile kwenye orodha hiyo ya wachezaji ambao mwalimu alipata kuwaona kwenye mashindano mbalimbali. Na nini kimetokea? Wakati tunashiriki michuano ya Afrika, kila mchezaji mzuri mwalimu alikuwa anaandika jina lake kwa maana ya kuorodhesha jina lake, na baada hapo aje atoe mapendekezo ya kwamba anamfaa ama hamfai. Yuko kiungo mwingine, achana na huyu Moussa Balla Conte, yuko kiungo mwingine pale Berkane, Mamadou Kamara, kama wamkumbuka vizuri, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walimvutia mwalimu Fadlu akaandika jina lake. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kawaida mno mwalimu kuwa na mapendekezo ya kutosha. Baada ya kuwa na mapendekezo hayo, mwalimu huwa anapeleka ripoti yake kwa mabosi wake na kusema kwamba nikimpata huyu, nikimpata huyu, nikimpata huyu ama huyu, kazi yangu itakuwa nzuri kuelekea msimu unaofuata. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kilitokea baina ya Simba Sports Club na mchezaji ambaye mnasema hii leo ametambulishwa kunako klabu nyingine. Sasa inapokuwa ni kwamba ukikosa option hii unaipata option hii, ukimkosa huyu unamchukua huyu na vitu vingine kama hivyo. Hayo mapendekezo huwa vile vile anakwenda kwa madaraja, kwa maana ya grade. Mwalimu anakuwa anapendekeza huyu ndio chaguo namba 1, huyu chaguo namba 2, huyu chaguo namba 3, huyu ubora wake na huu, udhaifu wake ni huu, namtaka huyu zaidi kuliko huyu, lakini nikimpata huyu. Kwa hiyo hiyo ndio ripoti ya mwalimu inavyokuwa, na ndivyo ripoti ya mwalimu Fadlu ilivyokuwa kwa wachezaji mbalimbali, akiwemo huyu ambaye ametambulishwa kunako klabu nyingine. Sasa sisi kwetu hiyo sio hasara hata kidogo, sio pigo hata kidogo. Na nimeona wanasimba wengi wakiwa na mfadhaiko, ni kwa sababu jina la huyo mchezaji ndilo ambalo lilitoka nje mapema, lakini wapo wachezaji wengi wazuri hasa kwenye eneo hilo. Mwalimu Fadlu aliwaorodhesha majina yao na tuko vizuri mno kwenye eneo hilo la kuwasajili hao wachezaji waje waitumikie Simba Sports. Sio kusema ya kwamba ilikuwa ndiyo roho yetu ya kwamba tukimkosa huyu maisha yetu yatakuwa mabaya Simba Sports. Haikuwa hivyo. Tulikuwa tuna option nyingi nzuri na ambazo tulishaanza kuzifanyia kazi na tupo kwenye hatua ya mwisho ya kumalizana na hizo option. Huyu amechukuliwa na timu nyingine, ni kawaida. Sisi tunaendelea na zile option nyingine ambazo mwalimu alizipendekeza na tuko mbioni kuzikamilisha. Kwa hiyo wanasimba wala wasiingiwe na mchecheto wala wasiingiwe na wasiwasi. Ni jambo la kawaida mno mchezaji kwenda timu nyingine, hasa kama mipango yenu nyinyi bado iko madhubuti. Mipango yetu ya usajili mpaka muda huu inakwenda vizuri kwa 100%. Hakuna hata eneo moja ambalo tumetetereka mpaka muda huu.